Ujue kwamba mimi nitakuwa nimerogwa. Sasa leo hii ya namna alivyo na
Wale wanaokuroga jinsi gani ya kuwadhibiti.
yes.
Yeah.
Sasa yani leo tumekuweka kwenye kikaango, utasema maujanja yako yote hivi hawatakukopi wengine.
Sawa sawa. Kopi inabaki kuwa kopi, original
Original ni original.
Inabaki kuwa original.
Maanake watu wataalamu naye atajifanya na uwezo kama wa Dr.
umeona eh?
Mganga.
Labda dada Rita, ningeanza kuna kastori kidogo, kastori hiki ambacho kimetokea katika harakati zangu za tiba.
Ndio.
Kuna muda nina nafasi ya kuweza kusema story kidogo, kwa sababu ili watu waweze kuona changamoto za jamii zinazowazunguka.
Sawa. Ndio.
Kuna kipindi nilikuwa Tabora, kuna bwana mmoja alikuwa fukara sana, yeye na mkewe walifikia hatua walikuwa wanafanya vibarua vya kulima ili wapate riziki ya kuendeshea maisha yao.
Riski ndio.
Baba wa yule mkewe ambaye ni mkwe wa huyu mwanaume, baba mkwe, akaona kwa nini wanangu wanateseka, kwa sababu wenzetu watu wa bara wanakuwa wana rasilimali wanazo, wana mifugo, mashamba.
Mkwewe sasa.
Akaona achukue baadhi ya mifugo aweze kuuza ili kusudi ampe mtaji mkwewe aweze kufanya biashara.
Mkwewe.
Nashukuru Mungu akatia mkono wake, yule bwana akaanza kufunguka maisha, akaanza kuneemeka maisha, akafungua mashine za kusagia nafaka, mashine zikaenda vizuri, wakaingia kwenye mashamba, mashamba wakawekeza. Kwa hiyo akawa na nafasi nzuri. Kilichokuwepo akaona, mimi sasa hii pesa niliyokuwepo nsitumie na mke wangu peke yake, niongeze mke wa pili.
Asante.
Kisanga kikaanzia hapo.
Ndo hapo sasa kasheshe ikaanza. Nitaka niseme hivi, sikatai kwamba watu wasiongeze wake wa pili, wa tatu, wa nne. Ni sheria ya dini, lakini sasa kabla hujafanya maamuzi hayo lazima uwe na tahadhari. Yule ninayetaka kumwoa nimemchunguza, ni mtu wa aina gani? Ndo wazee wetu walikuwa hivyo.
Ndio.
Naona kabla hajaenda kuoa anaangalia ule mlango wa kwenda kuolea uko vipi. Sasa huyu bwana, kwa masikitiko ni kwamba maisha akaenda, ikafikia hatua huyu mke mdogo sasa kaingia na makucha marefu.
Asante. Tafsiri yake?
Lengo anataka amng'oe yule mke mkubwa.
Abaki peke yake.
Ili kwa nini sasa? Naona vizuri.
I say.
Sasa mng'oaje? Sasa ndo akatumia utundu. Nakumbuka mada yangu ya utundu.
Unaosemaga
Utundu manake unaoa mwanamke ambaye mwenye kushika sana madawa, mapenzi sana ya madawa.
Ushirikina ushirikina.
Unaona vizuri eh? Madawa manake yani kumvuruga yule mwanaume, yani awe kwake, yani avutie kwake, asahau yule alianza naye maisha.
I say.
Umeelewa vizuri eh? Ang'oke abaki peke yake.
I say.
Ilifikia hatua yule mwanaume kasahau alikotoka.
I say.
Sawa sawa eh? Na ikabidi sasa aanze kutelekeza familia yake ya kwanza aliyoanza nayo maisha, ambayo mke mkubwa pamoja na watoto. Huyu mke mkubwa ilifikia hatua ili aweze kupata mafuta ya kupaka na huduma ndogo ndogo za nyumbani, anaenda kumwomba bi mdogo.
Ya kupaka. Se.
Ile mume kazira kabisa. Unaona athari za uchawi hizo?
Ndio, ndio.
Unaona utundu huo?
Ndio.
Baada ya hapo kilichofanyika, yule bi mdogo akawa anamshtakia babake, baba, bi mkubwa sasa, baba, kweli mimi nadhalilika na watoto, tumetoka mali hii.
Bi mkubwa sasa.
Akawa anasema basi kama hii mali imetoka katika mkono wa baba yangu, Mungu atanihukumia hapa hapa duniani.
Se. Mm.
Yule bwana, yule bi mkubwa, ikabidi akakaa karibu na babake.
Mm.
Baba naye mtu wa wazee wa zamani walikuwa na hekima, ni mtu mzima, lakini sasa bahati nzuri mimi nilikuwa pale Tabora, akasikia habari zangu, ikabidi aje kuniona.
Ndio. Mm. Kukuona. Mm.
Bana, nimepata sifa zako dokta, lakini nina kesi na mwanangu hii. Akanipa ndo mkanda wote huu namna ilivyokuwa.
Hii mwaka huu?
Hapana, ilikuwa miaka kidogo, kama miaka 5 iliyopita.
Okay, good. Mm. Mm.
Sasa baada ya hapo mimi nikasema cha kufanya, sisi tumuombe Mungu tujikinge na kila mabalaa na shari, kwa sababu nilishachunguza zile mizani kaona bi mdogo namna gani alivyo, kwa sababu alikuwa anatoka namna gani ya kuweza mpaka kumng'oa kwa udi na uvumba ili atoke yule.
Mm. Anacheza. Mm.
Sawa sawa, eh? Na inafikia hatua alikuwa na mkono ambao anachukua dawa hata afe.
Se. Haiwezekani.
Umeelewa vizuri, eh? Lakini sasa mimi nikasema hapana, tutengeneze njia iliyokuwa salama, tufunge nyota yetu, tufunge mwili wetu, tufunge kimvuli chetu ili kisilogeke.
Ah. Mm. Mm.
Unaona, eh?
Oh. Mm.
Nikatengeneza ile kazi. Utaona tu mtu mbaya atakayefanya yote, Mungu ataweza kuumbua.
Mm.
Ikafikia hatua sasa ile mali ya yule bwana ikaanza kushuka chini, kufilisika. Kwa nini inafilisika?
Ndio.
Siku zote ulianza naye maisha akiwa na duku, kinyongo,
Kinyongo.
Mm.
alafu isitoshe hana kosa la aina yoyote.
Ndio.
Sidhani kama ile mali itakuwa na baraka.
Kweli.
Na ndio wanaume wengi tunakuwa tunafeli hapo. Unaona?
Mm.
Pesa inapungua ndani. Inaonekana bi mkubwa ndio anaiba ile pesa.
Du.
Kumbe bi mdogo anachukua anaenda kujenga kwao nyumbani.
Asante.
Unaona vizuri, eh?
Mm.
Nilisema kaingia kwa makucha marefu. Unajua mali yenye kuchuma na yenye kuikuta ni vitu viwili. Yaani aliyetafuta lazima awe na machungu nayo.
Tofauti. Ana uchungu nacho.
Lakini yule aliyekuja akaikuta
Mm.
Anakuja kuitumbua tu
anatumia tu.
Kula bata tu.
aimalize.
Unaona vizuri, eh?
Mm.
Sasa huyu bi mdogo ikabidi huyu bwana baada ya kuanza kutetereka mali yake akaanza sasa kwenda kwa wataalamu.
Du.
Sawa, eh?
Mm.
Nani anayefanya mali yake?
Cheza na maisha yangu.
Yeye moja kwa moja kutokana na namna alivyotengenezwa kichwa chake na mwili wake
Akajua bi
Anamuhisi bi mkubwa.
anajua bi mkubwa.
mkubwa. Lo.
Sawa? Ikabidi sasa aende kwa wataalamu, sisemi huko.
Mm, mm, mm.
Sawa, eh? Lengo kutaka kumzuru anayeiba mali, anayeiba ile mali, kwa sababu kuna pesa ilikuwa inapungua kwa mahesabu.
Anaicheza mchezo.
Alikuwa na frame mpaka za maduka pale.
Mm.
Sawa, eh? Alikuwa na kabi mkubwa, bi mkubwa hafai, kakaa bi mdogo. Nani anaiba? Sawa?
Eh.
Wewe ndio unaiba kwa sababu najua mali ni ya baba yako. Sasa wewe unataka urudishe kule, naona eh?
Mm.
Kenda kutengeneza kitu ili kusudi kumzuru zaidi bi mkubwa. Alikuwa hatamtaki kumuona mpaka
Alikuwa.
Lakini huko alikoenda hakuambiwa nani mbaya, si ndio?
sasa alipoenda yeye mwenyewe kusudio lake ilikuwa hatake kumng'oa yule bi mkubwa.
Mm.
Sasa ushirikiano ukawa huyu
Mm.
Mmoja.
mmoja na bi mdogo.
Da.
Asante.
Sawa?
Bi mkubwa ye.
Yaani alipata misukosuko sana sana,
Ya, ukisikia wakati mgumu.
Ndio huo.
lakini sasa kutokana tayari alikuja kwangu na tulishatengeneza.
Mm.
Sawa, huyu bi mkubwa pamoja na baba yake, tukasema sisi bado tumeshakinga, lolote lile baya litakalofanyika litamdhuru mwenyewe, kwa sababu tayari tumeshamuomba Mungu,
Baba wa bi mkubwa sasa. Mm, mm. Babake. Mm.
Ndio.
hatuna makosa na mtu. Sawa, eh? Ndio maana nikasema katika tiba lazima mtu kwanza umfungue na umsafishe, alafu umzindike.
Mm. Ndio.
Magumu yoyote yale yasiweze kumfika yule anayefanya.
Mambo matatu hayo. Matatu.
Unaona?
Umzindue, kufungua, mimi ndo nasema kuzindua.
Kufungua kwanza, kumsafisha na kuweza kumzindika.
Kumzindika.
Sawa sawa.
Nilimfanyia mambo haya huyu bi mkubwa. Matokeo yaliyokuwepo walipoenda kupiga mambo yao huko, sawa, bi mdogo ndo kang'oka pale.
Mhm.
Yaani manake kama ni mtu kajiloga mwenyewe.
Asante.
Mwenyewe kwa mikono yake mwenyewe
Asante.
Unaona vizuri eh?
miwili.
Mimi nasema kwamba katika dunia hii haikataliwi mtu kufata matakwa yake.
Ndio.
Ndio.
Kwamba nisiseme kwamba nawakataza waume wasioe
Wake za
Wasiongeze wake.
wake za pili, nitakuwa nimepinga sheria.
pili. Ndio.
Kubwa zaidi nilisema kwamba lazima katika maisha ufanye mambo mawili. Lazima ujikague au kujipambania, sawa?
Ndio.
Alafu pia inatakiwa ujisimamie. Kujipambania, unalolitaka kulifanya usilifanye kitoto, lifanye kikubwa, lolote lile.
Ya.
Ukitaka kuongeza mke wa pili, angalia namna gani, sawa eh? Kwa sababu tunazipata hizi kesi nyingi sana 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 sana, na ndio zipo. Na mara nyingi waume wanakuwa na bezi sana kwa wake nyumba ndogo eh?
Ndio.
Nyumba ndogo ndio zina bezi sana. Hata kama na tabia chafu, mtu anaweza akawa mtu wa kuchiti sana, lakini ile chiti yake mtu haijui kwa sababu tayari ameshaibana, mume kishabanwa. Umeelewa vizuri eh?
Katengenezwa kweli kweli.
Sasa kataliwi, lazima tuwe na mfumo mzuri, kwa sababu mwisho wa kutengenezwa wewe mwanaume inakuwa tahadhari yake, unaweza pia ukavurugukiwa pia kipato chako, sawa eh? Kwa sababu kwenye dawa mtu anaweza akaenda kwa wataalamu, kuna wataalamu ambao wabaya.
Ndio.
Mtu anaweza akaenda akapewa dawa mbaya, lengo kwa ajili ya kutaka kumtengeneza, kumbe ndo anambomoa.
Maanake wewe mwenyewe hujielewi. Umeenda pale baadaye mjenge mumeo unaenda.
Anambomoa kwa sababu unambomoa kwa sababu unaanza sasa, uchumi unaanza kuyumba. Umeelewa vizuri
Ndio.
Ndio.
eh? Mara nyingi kuna unapotengenezewa sana nyota, yani kuna mambo mengi hasa katika masuala ya mapenzi eh?
Ndio.
Kuna dawa nilisema ziko tabaka mbili. Kuna dawa nzuri na dawa mbaya.
Mm.
Dawa nzuri hazikataliwi, kwamba mtu tengeneza fungu lako, sawa eh?
Ndio.
Yeah.
Lakini sio kuharibu mtu mwingine, yani kumchafua, sawa? Ile ndio ubaya.
Ndio.
Tengeneza mumeo akupende na kila mmoja na fungu lake, sawa?
Yeah.
Riski yangu iko hapa, mwenzangu iko hapa, tuishi pamoja. Ndio inavyokuwa namna hiyo, sawa
Ndio.
Mi nafikiri kuna wale ambao kila uchao hakauki kwa mganga.
eh?
Sasa na mganga anasema huyu ili nimpate, ngoja nimpe hii dawa mbaya, akaharibu next time tena harudi.
Kila siku na ipo namna hiyo,
Kiguna njia.
Ndio.
wataalamu namna hiyo wapo. Alafu mimi mara nyingi katika tiba taaluma zangu huwa kwa kweli dawa mbaya mimi siwezi, au tiba ya kumvuruga mtu, sawa, mambo yake kwamba kumng'oa mke wa pili, mke wa kwanza, kumvuruga aachike, sawa, ule ndio ubaya.
Ndio. Aharibikiwe.
Mimi siwezi kazi hizo.
Ya.
Wewe una shida, unataka mumeo akupende, sawa, kwa sababu kuzidisha mapenzi ndio mambo.
Ehe, hayo ndio mambo, sio dhambi.
Oh, jamani.
Unaona maneno eh? Yakataliwa. Mume akupende, mume akupetipeti, mambo yanapokuwa namna hiyo.
Muelewane.
Ndio.
Naona maneno eh? Lakini usimvurugie mwenzio kwamba mwenzangu achukiwe afanyaje.
Kweli. Asionekane, umng'oe.
Sasa Mungu hapendi namna ile.
Basi mi nilivyo na kiherehere Dr. Hasa yule shoga wa Tabora ulimtengeneza hatari mpaka kaondoka bi mdogo, kaachia nyumba.
Mimi nitenge kwa sababu kilichokuwepo
Yeye alikinga, alilinda.
We mkali.
nilikinga ubaya usimfike.
Ya, ndio.
Alafu
Sawa sawa.
tukatengeneza njia za kwamba lolote litakalotaka ubaya basi limrudie
Ewe
Ye
mwenyewe. Sasa
mwenyewe.
mwenyewe.
ile nia ya kutaka kumngoa kajingoa mwenyewe.
Mwenyewe.
Mwenyewe, sababu yeye ndio mbaya.
Unaona? Kwa sababu unajua unapomuomba Mungu kwa dhati, kwa vitendo, kwa sababu Mungu Ameandaa njia za kumuombea.
Ndio.
Kuna njia vitabu, kuna njia miti shamba.
Sawa sawa.
Ila vizuri eh?
Mm.
Sasa zote hizi ni njia za kumuombea Mungu. Kwamba Mungu amekupa akili.
Mm.
Unaitumiaje akili yako kumuomba? Unatumia njia gani za kumuomba? Kwa sababu mchawi mwenyewe anatumia mbinu na anatumia dawa.
Mm.
Sasa iweje wewe unaomba mema usitumie mbinu na dawa?
Mimi nikuulize swali, kuna ambalo liliwahi kukushinda, kesi ilikuja ikaletwa kwako ukasema da, hapa nimechemka, nenda kwa mwingine?
Kwa kweli kesi ambazo nasema kwamba nirudi pale pale.
Eh.
Kesi ambazo zinanishinda mimi za kufanya ubaya.
Eh.
Sawa eh? Za kufanya nini?
Eh. Mm.
Ubaya. Ubaya maana yake kumharibu mtu akili, kumtia kichaa.
Sema mimi ninaamini jambo moja, ni una moyo tu mzuri. Yaani una moyo mzuri.
Yani hizo mimi siziwezi.
Naamini kama ungeamua ujikite huko Dr. Hassan, sidhani kama lingekushinda, najua ungeweza.
Hilo inawezekana, lakini sasa nafsi yangu, najua nafsi nayo Mungu ametuumba tabaka.
Sema kwa sababu una moyo mzuri. Mm.
Nafsi Mungu akiiumba nafsi njema, huwezi ukailazimisha iwe ofu.
Yeah. Sawa sawa, sawa sawa.
Sawa eh? Ndio maana mimi hata kama anaweza, lakini nafsi inanisuta.
Kwa hiyo wakutafute kwa changamoto gani? Hebu kwanza jipambanue.
Asante.
Mm.
Changamoto ni hivi, unataka kujinasua na magumu,
Mm.
unataka kufungwa. Sawa? Kesi ambazo iko hatihati ya wewe kufungwa, kwa sababu kuna kesi nyingine za kusingiziwa, kesi za tunasaidia watu, tunaomba Mungu.
Kesi za mahakamani sasa hizi. Eh. Sawa sawa.
Sawa, Mungu simama haki. Kama jambo la haki tusimamie haki.
Mm.
Mungu anasimama kwenye haki, watu wanapata wanaachiliwa faida.
Wanaachiliwa.
Sawa.
Mm.
Lakini pia kuna kazi nyingine hizi tumezungumza za changamoto za kindoa, tunazitengeneza.
Mm. Sawa sawa.
Tunatengeneza kwamba tengeneza nafasi yako ya mapenzi yako.
Mm.
Sawa, usitengeneza nafasi ya kumharibia mwenzako.
Sawa sawa. Mwingine.
Mm.
Yeah.
Hiyo ndio nafasi yangu. Lakini pia tunatengeneza nafasi ya uchumi.
Mm.
Uchumi manake katika biashara, nyendo za utafutaji, kazi, zote ni sekta ya uchumi.
Mm. Ndio.
Nilizungumza kipindi kilichopita, nyota ndio dira ya uchumi au dira katika utafutaji wako.
Ndio.
Kwa hiyo tunasimamia nyota, nyota zilizochafuliwa, nyota zilizofungwa, nyota zilizogubikwa kiza.
Mm.
Sawa eh?
Mm.
Nilizungumza mada zangu, nyota kugubikwa kiza.
Ah, eh. Kwani nasahau? Sisahau.
Kwa hiyo sisi ni kunasua na kufungua.
Mm.
Sawa eh?
Ndio.
Mtu ameibiwa.
Mm.
Sawa? Ameibiwa mali yake, ameibiwa pesa yake, anataka airudishe ile mali. Sawa? Si ubaya huu.
Mm. Hivi kwa mfano kama hapo kwenye kuibiwa, alikuwa na ndoa yake, mke wake kaondoka kabisa, kachukuliwa na bwana fulani, unaweza ukamrudisha mke wake?
Hiyo inawezekana.
Aha, okay, sawa.
Kwa sababu kubwa zaidi iliwe jambo jema la kusimamia.
Au unamrudisha mume?
Basi.
Okay, sawa.
Sawa bana.
Mm.
Sasa hilo katika changamoto za kindoa, lakini kwenye upande wa katika uchumi tumezungumza hilo, magonjwa mbalimbali na pia tuna magonjwa ya kichawi, lakini si magonjwa tu ya kichawi peke yake, mpaka changamoto za magonjwa ya kiuzazi.
Maradhi, magonjwa yale ya kichawi yale.